Tuelekee kaunti namba 40 ambapo kilimo cha mpunga katika eneo la Budalangi huko Busia kinatarajiwa kuimarika maradufu baada ya ujio wa teknolojia ya kupanda mmea huo kwa kutumia mashine.
Kando na kupunguza magonjwa katika mashamba ya mpunga na kukabili athari kwa mmea huo inayosababishwa na hali mbaya ya hewa, mbinu hii ya kukuza mpunga katika kiota cha wavu inasaidia pakubwa kupunguza uharibifu wa mbegu na ndege. Ni teknolojia ambayo huenda ikarahisisha kilimo cha mpunga hapa katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Shughuli ya upanzi wa mpunga ikitarajiwa kuchukua takriban masaa mawili pekee katika ekari moja. Jumla ya teo 125 za mpunga zinatumika kupandwa katika ekari moja ya shamba. Shughuli hiyo ya kupandikiza mpunga katika ekari moja ya shamba kwa kutumia kifaa hiki inachukua masaa mawili. Wakulima wa mpunga Budalangi wametakiwa kukumbatia mbinu hiyo mpya na kupata ushauri kutoka kwa maafisa wa kilimo wa kaunti ya Busia ili kupunguza muda wao mwingi wanaotumia shambani.
So hapa tunajaribu ku raise seedlings kwa shade net ili kuzuia magonjwa, inakuwa rahisi ku control. Pia mambo ya mbolea inakuwa rahisi kuongezea hapa, alafu pia ikiwa hapa ndani ndege hawawezi haribu.
Tumesema kwamba mechanization itafanya kazi. Hataki wakulima rudi pale ambapo walikuwa wanapata losses kupitia pengine kwa ndege wanakula mchele, wanaharibu vitanda. Sasa tunaweka katika greenhouse.
Ni mbinu iliyoshabikiwa na wakulima wa muda mrefu wa mpunga, wakisema kuwa ukosefu wa teknolojia uliwagharimu pakubwa na kuchukua muda wao mrefu katika kilimo hicho ambacho ni tegemeo kuu kwao.
Unaweza tu kuifanya hata kabla, kama uko town ama uko tu hapo, ama hutaingia kwa shamba, lakini utaifanya jinsi, kwa sababu tuko na technology sahihi ya kutusaidia. Kama kupanda, tumeshaona mashine inaweza kupandia kwa siku moja, na hiyo ukipanda kwa siku moja ni uzuri, kila kitu itakuwa kwa urahisi.
Kuna rice transplanter ambayo ni mojawapo ya mashine zenye zinasaidia sana kilimo cha mpunga kupunguza ile tunaita drudgery na kupunguza ule wakati unaotumika kupanda mpunga.
Duration kitambo tulikuwa tunatumia kama 6 days kupanda eka moja. Kulingana na haya masini, uzuri wake nimeona tunaweza chukua kama 1 hour imemaliza kupanda upanzi wa huu mpunga kwa 1 eka, na wakati ule tungelichukua 1 week kwa watu wanne, na kila siku lunch tunatumia kama 300 daily.
Wameiomba serikali ya kaunti ya Busia kuzingatia kuwaongezea mashine nyingi za kupandikiza ili kukimu mahitaji ya wakulima, kando na kuwapa soko la zao lao ili kuwazuia madalali kutoka nchini Uganda.
Changamoto nayo ilikuwa upande wa soko. Soko huku hatuna wanunuzi kabisa wa mpunga huu. Wanunuzi wanatoka Uganda.
Gavana wa Busia Paul Otuoma amesema kuwa ekari 10,000 zaidi za mpunga zitaongezwa ili kupanua kilimo hicho. Wakulima katika eneo hili sasa wana matarajio kwamba mbinu hii itaboresha kilimo cha mpunga hapa ambacho ni tegemeo kubwa katika eneo bunge hili la Budalangi. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
Tuelekee.